Kumi la mwisho hili ambalo kwa hadithi ambayo amesimulia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qal anna rijalan min ashabi nabiyi sallallahu alayhi wasallam uru lailata alqadri fi lmanam faqal الرسول صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت السبع الأواخر فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر متفق عليه. Abdullah ibn Umar anasimulia kwamba kundi kubwa la vijana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uru lailatal qadri fil manam, walioneshwa au waliota hii Lailatul Qadri usingizini wakiwa wamelala. Zaidi ya mmoja aliota ndoto hii, huyu kaota na huyu kaota. Wakaja kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaeleze zaidi kuhusiana na ndoto yao hiyo. Faqal ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ara ru'yakum, naiona hii ndoto yenu, qad tawata'at as-sab'a al-awakhir, imesibu na imeendana sambamba na hii siku ya saba katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Siku ya saba hiyo ya 10 la mwisho maana yake ni mwezi 27. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman kana mutahariha, yoyote atakayekuwa anaitafuta Lailatul Qadri, anajitahidi, faliyataharraha, basi na aitafute jipinde usiku as-sab'i al-awakhir, katika hii siku ya saba ya 10 la mwisho. Kwa hivyo 10 la mwisho yenyewe kwa ujumla wake, lakini hususan siku ya 27 asikose mtu. Lakini Mama Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiallahu anha anasema Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mwezi 27 kama anavyosubiri watu basi, lakini anasema Mama Aisha, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi Ramadan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi sana kwenye mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairihi, jitihada ambayo katika uhai wake wa mwaka mzima hafanyi jitihada kubwa ya kiwango hicho katika miezi mingine. Wa fil ashr al awakhir, na inapokuwa ile Ramadhani imekuja mwishoni sasa, kumi la mwisho la Ramadhani, yajtahidu fima, alikuwa akijitahidi ma la yajtahidu fi ghairihi, jitihada ambayo hafanyi katika kumi la kwanza wala la pili, jitihada kubwa ya kiwango hicho. Kwa hivyo kimsingi ni vizuri sana mtu wakati huu kujitahidi sana katika mwezi huu wa Ramadhani kwenye kumi hili la mwisho. Na Mama Aisha radhiallahu anha huyo huyo anasema, anamuuliza ya Rasul, qalat, amesema qultu ya Rasulullah, qultu ya Rasulullah, nilimuuliza ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araaita in alimtu, unaniambiaje kama itatokezea nikijua, aya lailatin, ni usiku upi, Lailatul Qadri, ndio Lailatul Qadri nimeugundua au nimekumbana nao, ma aqulu fiha, niseme nini ya Rasulullah kwenye muda kama huo? Faqal, Mtume akamwambia, Quli, sema, Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu sana, tuhibbul afwa, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, na kuomba Mwenyezi Mungu nisamehe. Hii ni dua kubwa sana. Ikiwa Allah atasamehe ulioyakosea au uliyomkosea, basi balaa za makosa yako yote za dunia na akhera zikiondolewa, basi umepata kitu hakuna mtu kapata. Ndugu zangu, tujitahidi katika Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twende na kumi la mwisho mpaka liishe vizuri. Hayakumullahu wa hafadhakumullahu wa rahamakumullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.